Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu, jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.
Karibuni wapendwa, mnaofuatia mafundisho haya kwenye chano hii ya Uamsho na Matengenezo. Ni furaha yetu kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki. Mimi ni ndugu yenu Kayogera Robert. Tunapenda kujifunza hatua zipasazo ili kuufikia ushindi dhidi ya dhambi. Kabla ya yote, niruhusu tujikabidhi mikononi mwa Mungu kupitia maombi, ndipo tuendelee na somo letu. Mtakatifu Baba yetu liye mwingi wa rehema, tunakutolea shukrani kwa ajili ya wingi wa fadhili zako unazotutendea. Asante Baba mwema kwa fursa hii ambayo umetupatia ili tupate kujifunza neno lako tukizungumza na watu wako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze tunaponena na watu wako, na pia yeyote anayesikia, ebu Baba ufungue moyo wake kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Nafasi hii kila mmoja apate kuifaidi kusogea karibu na wewe. Tunaomba yote kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amena. Kama nilivyowaambia, tunapenda tujifunze hatua zimpasazo mtu ili kupata ushindi dhidi ya dhambi. Zingatia ya kwamba kabla ya yote, ya kwamba ahadi za Mungu zote zimeahidiwa kwa sharti ya kupata ushindi. Habari hizo zimeandikwa hivi: Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na fungu la 5, Biblia husema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Napenda mzingatie jambo hili wapendwa. Ahadi za Mungu zimetolewa kwetu sisi binadamu, lakini kwa sharti la kupata ushindi. Na ushindi huu ni kuishinda dhambi. Ndiyo maana upo umuhimu tunataka tujifunze hatua zimupasazo mtu ili kupata ushindi dhidi ya dhambi, ndipo ahadi za Mungu zipate kutimizwa kwetu. Anasema yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, na wala sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima, bali nitalikiri jina lako mbele ya Baba na mbele za malaika watakatifu. Na siyo hii ahadi tu. Kitabu hiki cha Ufunuo kizima, hasa hasa katika barua zilizoandikiwa makanisa 7 ya kiunabii katika sura ya 2 na sura ya 3 ya Ufunuo, kila ahadi ya Mungu imejengwa kwenye sharti la kupata ushindi, na ushindi huo ni ushindi dhidi ya dhambi. Ndiyo maana yatufaa sisi kuelewa hatua zitupasazo ili kupata ushindi. Kabla ya kutaja hizi hatua, niruhusu pia nisome agizo la Mungu kwetu anavyotuagiza kupata ushindi. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 na fungu la 7, hapa Biblia inatuagiza mambo yafuatayo: basi mtiini Mungu, mupingeni shetani naye atawakimbia. Hili ni agizo. Haitoshi kumtii Mungu, lakini yatupasa kumtii Mungu na pia kumupinga shetani. Lakini tumepewa ahadi ya kwamba tukishamtii Mungu, na kujitolea kumupinga shetani, basi tutapata ushindi naye shetani atatukimbia. Sasa tunataka tuone lipi linatupasa ili ushindi huo tuupate. Unajua sisi kama binadamu ndani yetu hakuna lolote, hatuwezi kushindwa kwa uweza wetu mwenyewe, ila kwa uweza wa Yesu Kristo, kwa uweza wa neema ya Mungu, lazima tupate ushindi dhidi ya shetani na dhidi ya dhambi. Kwa hiyo hatua ya kwanza imupasayo mtu ili kupata ushindi ni kumwamini Yesu Kristo. Ujapokuwa na nia nzuri, ujapofanya bidii, ujapojaribu kujiepusha na maovu, ujapojifungia ndani ya nyumba yako kusudi asiweko mtu wa kukuchokoza au macho yako yasitazame mambo yaliyo maovu, bila kumwamini Yesu Kristo huwezi kuishinda dhambi. Tazama maandiko yanasemaje. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na fungu la 4 inaelezea jambo hili. Maandiko yanasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huu ndio ushindi, na huku ndiko kushinda, kuushinda ulimwengu, yaani imani yetu. Ushindi dhidi ya ulimwengu, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya shetani unapatikana tu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Asiyemwamini Yesu Kristo hawezi kupata ushindi juu ya dhambi. Ndiyo maana kama waumini tunapaswa kumwamini Yesu Kristo na kukaza imani yetu kwake. Tunapomwamini Yesu Kristo na kusadikisha mioyo yetu ya kwamba kupitia kwake tutapata msamaha mbele za Mungu na tutapata upatanisho pamoja na Mungu na tutapata pia ondoleo la dhambi. Basi tunapoamini kwa njia hiyo, neema ya Yesu Kristo inatenda zaidi ya hilo. Kupitia imani tunapata si msamaha wa dhambi tu, si upatanisho na Mungu peke yake, bali pia na neema ya Mungu iufanyao moyo kuwa mpya na kuichukia dhambi ile ambayo awali tuliipenda, na kuyachukia maovu yale ambapo awali yalituchangamsha. Ni kwa njia hiyo ushindi unapatikana, ndipo ahadi ya Mungu ipate kutimia kwetu. Kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 4 na fungu la 5, Yesu pia katika mafundisho yake alisisitiza umuhimu wa hatua hii kwa yeyote anayetaka kufikia ushindi dhidi ya dhambi. Ninasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 4 na fungu la 5. Naomba msikilize vyema. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na hivyo ndivyo anavyotuambia kwa sasa, ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake huzaa matunda sana, maana pasipo ninyi hamwezi kufanya lolote. Hili linatufundisha ya kwamba uhusiano wetu na Kristo unapaswa kuwa umefungwa kwa ukaribu, yaani neema ya Kristo ikiwa inafanya daima kazi ndani yetu, kama vile utomvu wa mti, kama vile uhai wa mti ulivyo uhai wa tawi.
Ndivyo tunavyotakiwa kufungamana na Kristo kwa ukaribu, na tunapokuwa uhusiano wetu na Mungu usawa kwa njia hiyo, bila shaka tutapata ushindi hata kama tumejaribiwa vikali, hata kama tumeshawishika kwa kiwango kikubwa, lakini maadamu tumefungamana na Kristo, ushindi wetu ni hakika. Kwa hiyo hatua ya kwanza imupasayo mtu ili kupata ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya shetani, ni kumwamini Kristo na kufungamana naye kwa ukaribu. Hebu tuelezee hatua ya pili imupasayo mtu pia ili kupata ushindi dhidi ya dhambi. Hatua ya pili ni kumtolea Mungu hiari yako. Kiingereza wanasema to surrender your will to God. Yaani kumtolea Mungu hiari yako. Neema ya Mungu inapotawala hiari yako, hutatenda uyapendayo wewe, bali utatenda ayapendaye Mungu. Yaani ni kama dereva aliyokaa kwenye gari. Gari haliende linakotaka lenyewe, bali linaenda kule anakotaka dereva. Halisimami linakotaka lenyewe, bali husimama anakotaka dereva. Maisha yote ya gari, sijui nisemeje, mzunguko wote wa gari utatii mapenzi na maamuzi ya yule dereva aliyoko ndani yake. Ndivyo hivyo tunavyotakiwa kumtolea Mungu hiari yetu. Sisi tusihiyari, bali Mungu ahiyari ndani yetu. Tulapo, tunywapo, tuvaapo, uhusiano wetu na majirani, katika maisha yetu ya shughuli ya biashara, yoyote tuyatendayo, lisitendeke lolote kwa kufuata tunavyo hiari sisi, bali lifuate hiari ya Mungu ambayo ndiyo inatawala ndani yetu. Hicho ndicho the surrender of the will to God, yani kumtolea Mungu hiari, ambayo ni hatua muhimu ili kufikia ushindi dhidi ya dhambi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 20, hapa Biblia inazungumzia kitu ambacho tutazungumzia kidogo. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nam nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Hili linamaanisha nini? Yesu anapotuokoa, Yesu anapotupatia neema hii, halazimishi mlango, hasukumi, anasimama na kubisha, alafu ni hiari ya mtu kufungua au kutokufungua. Kwa hiyo kumtolea Mungu hiari ni kukubali sauti ya Mungu inapogusa, inapogonga mlango, ya kwamba unavyovaa hivyo sio sawa. Unajua kwamba ni Yesu amebisha, unaacha hiari yako ulivyo hiari kuvaa, unasarenda, unavaa anavyotaka Yesu. Namba 2, kama umekuwa wewe ni mpenzi wa pombe, bado kiu iko, bado hiari ya kunywa ipo, bado nasikia utamu wake, lakini ile sauti ya Kristo igongayo mlango wa moyo ya kwamba usifanye hivyo, unamkosea Mungu wako, usifanye hivyo tafadhali. Wewe unasarenda ile hiari yako, unakubali kutenda kwa kufuata hiari ya hii sauti ya Yesu inayokuzuia usifanye hivi na kukuelekeza fanya hiki. Unapofaulu kumtolea Mungu hiari yako kwa njia hiyo, basi umepiga hatua ya pili ya kuufikia ushindi.
Hilo ni jambo muhimu. Ningependa nisome kidogo maneno yapatikanayo katika kitabu cha Roho ya Unabii. Kitabu kinaitwa Njia Salama. Kitabu cha Njia Salama au Steps to Christ. Kitabu hicho ukurasa wake wa 47, ningependa nisome maneno haya yatufundishe kitu. Kwa wale walio na kitabu cha Kiswahili, tafadhali mtasoma kitabu hicho sura ya 5 aya 3 za mwisho wa sura hiyo. Ndiyo maneno haya, ila mimi nitasoma kwa lugha ya Kiingereza maana ndo kitabu nilicho nacho. Maneno yanasema, many are inquiring, how am I to make a surrender of myself to God? Walio wengi huwa wanajiuliza, nawezaje kujitolea kwa Mungu kikamilifu? You desire to give yourself to God, but you're weak in moral power, in slavery to doubt, and controlled by the habits of your life of sin. Kweli huwa linatokea, unahitaji, unatamani ujitolee kwa Mungu, lakini unajiona ya kwamba wewe una udhaifu wa kimaadili, huwezi kujitolea kwa Mungu kadiri unavyotaka. Unakuwa kana kwamba uko katika utumwa wa mashaka, alafu unatawaliwa na mazoea yako ya maisha yako ya udhambi yanakutawala, alafu unashindwa kufanya kile ambacho moyo wako unataka kukifanya. Aha, your promises and resolutions are like ropes of sand. Unapoahidi, unapotoa ahadi kwa Mungu ya kwamba sitakunywa pombe tena, sitavunja sabato tena, sitafanya hili tena, ahadi unazomtolea Mungu na resolutions, yani maamuzi unayoyafanya hayadumu, yanakuwa kana kwamba ni kutengeneza kamba kwenye mchanga, yani mambo yasiyowezekana. Maandiko yanasema ya kwamba kama hiyo ndiyo hali yako, usife moyo. Maandiko yanasema hivi, the knowledge of your broken promises and forfeited pledges weakens your confidence in your own sincerity. Kujua maamuzi uliyoyafanya na ahadi ulizomtolea Mungu alafu ushindwe kukamilisha, inakukatisha tamaa na kujionea mashaka ya kwamba pengine hapana, mimi sio mkweli kwa Mungu. Ikiwa hiyo ndiyo hali yako, usife moyo. Sikiliza, tiba iko hapa. Maandiko anasema hivi, what you need to understand is the true force of the will. Kile unachohitaji kuelewa ni uweza wa hiari. Hiari. This is the governing power in the nature of man. Hiari ndiyo nguvu tawala katika asili ya binadamu. Chochote ambacho umekihiari utakiweza na kukifanya, lakini chochote ambacho hujakihiari, hiari yako haijakielekea, kijapokuwa chepesi kiasi gani, hutaweza kukiweza. Kwa hiyo maandiko anaelezea kusema hivi, the power of choice God has given to man, it is theirs to exercise. Uwezo wa kuamua Mungu amempatia binadamu. Kwa hiyo ni nafasi ya mwanadamu kutumia uwezo huu ambao Mungu ameweka ndani yake. Ukisha hiari tu, ushindi utapata. Kwa kumalizia kipengele hiki, maandiko anasema ya kwamba hivi, maandiko anaendelea kusema hivi, through the right exercise of the will, an entire change may be made in your life. Ukitumia vizuri hiari yako, maana yake ukielekeza hiari yako kwenye hiari ya Mungu iko hapo, asili yako yote, maisha yako yote yatabadilika. By yielding up your will to Christ, you ally yourselves with the power that is above all the principalities and all powers.
Yaani hiari yako inaponyenyekea chini ya hiari ya Mungu na kutawaliwa na hiari ya Mungu, hapo utakuwa umeweka juu ya mamlaka ambayo izidizo nguvu zote. Kwa hiyo ili kupata ushindi dhidi ya dhambi, zingatia jambo hili, unapaswa kunyenyekeza hiari yako chini ya hiari ya Mungu. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu, unapaswa kuulinda moyo wako dhidi ya maovu. Maana yake unapaswa kufunga malango ambako maovu yangeingia ndani ya moyo wako. Ili inamaanisha nini? Kujizuia kutazama, kujizuia kusikia, kujizuia kusoma mambo ambayo yanaweza yakaunajisi moyo. Kama ni filamu chafu, kama ni picha chafu, kama ni habari chafu, usiangalie, usisome na wala usisikilize. Hicho ndicho kwa Kiingereza wanasema to guard the avenues of the soul, kulinda njia ziendazo moyoni. Hilo ni jambo la tatu limupasalo mtu ili kupata ushindi dhidi ya dhambi. Daudi aliomba katika kitabu cha Zaburi ya 119 fungu la 37. Daudi aliomba ombi hili ambalo linatufundisha jambo hili. Kitabu cha Zaburi 119 na fungu la 37, katika dua yake Daudi alisema hivi: unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Hili ni ombi limupasalo mtu ambaye amenuia kupata ushindi dhidi ya dhambi. Jizuie kuangalia, jizuie kusoma, jizuie kusikiliza mambo yoyote ambayo yanaweza kunajisi mawazo yako. Hiyo ni hatua ya tatu impasayo mtu ili kufikia ushindi. Katika kitabu cha Isaya sura ya 33 fungu la 15 alizungumza jambo ambalo linafanana kama hilo. Maandiko anasema hivi, Isaya 33 fungu la 15 na 16 anasema hivi: ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'untaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za uovu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu majabarini ngome yake, majabari ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Hili linatufundisha nini ndugu zangu? Biblia inasema yule atakayekaa juu majabalini pa Bwana, ambaye macho ya Mungu yenye fadhili yatadumu kwake, ili kumtendea mema, kumpatia chakula na kumpatia maji, ni mtu mwenye sifa nne zifuatazo. Lakini katika hizo sifa nne, napenda mzingatie ya mwisho. Ni yule atendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. La tatu, akung'untaye mikono yake asipokee rushwa. La mwisho, afungaye macho yake asiuone uovu, azibaye masikio yake ili asisikie habari za uovu. Huwezi kupata ushindi dhidi ya dhambi.
Huwezi kupata ushindi dhidi ya shetani maadamu uchu wa macho unakutawala. Macho yako unayaruhusu kutazama kila yanachoelekea, iwe kile kiwezacho kuunajisi moyo, wewe unaruhusu macho yaangalie. Masikio yako unayaruhusu kusikia mambo ambayo yatakunajisi moyoni. Unasoma, unatazama video, unasikiliza mambo ambayo yatakuchafua ndani ya moyo. Kabla hujapata ushindi hapo, kabla hujayakataza macho yako na kuomba kama alivyoomba Daudi ya kwamba unigeuze macho yangu yasiutazame uovu. Wakati unaruhusu mambo yako yatazame kila kitu, masikio yako yatikie kila aina ya uchafu, huwezi kupata ushindi dhidi ya dhambi na dhidi ya shetani. Hilo ndilo alilolizungumzia Mtume Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4, tutasoma kuanzia fungu la 8. Mtume Paul anazungumza yafuatayo: hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ukiwapo sifa nzuri yote, yatafakarini hayo. Mambo yote yaliyo safi, mambo yote yaliyo ya kweli, mambo yote yaliyo ya kupendeza, mambo yote yaliyo ya sifa njema, hayo ndiyo tupasayo kuyafikiria ndani ya moyo. Hayo ndiyo tunapaswayo kuyaongea. Hayo ndiyo tupaswayo kuyatazama. Hebu nikwambie, ikitokea uwe unaangalia mambo fulani lakini ambayo huwezi kuyaangalia wengine wakiwepo, jua hayo ni machafu, na ili wewe kupata ushindi dhidi ya dhambi unapaswa kuepukana nayo. Jambo la pili, kama kuna mambo unayoweza kuyasikiliza lakini peke yako, ukiwa huwezi kuyasikiliza wengine pia wakiwa wanayasikia, na wala unapoyasikiliza hupendi wengine wajue, hayo ni machafu. Kabla hujaepukana nayo huwezi kupata ushindi dhidi ya dhambi kama tunavyojifunza. Alafu pia kama kuna mambo unayoyasoma, kuna video unayoweza kuitazama lakini ambayo huwezi kuitazama wengine wakiwepo, huo ni uchafu unaopaswa kuepukana nao. Maana kama tulivyoona, hatua ya tatu ya kupata ushindi dhidi ya dhambi ni kulinda njia zielekezazo moyoni. Hatua ya nne ambayo hatutakawia nayo ni kuepukana na waovu. Kuepukana na waovu. Katika kitabu cha Mithali sura ya 13 na fungu la 20, Biblia inazungumzia jambo hili. Napenda tusome Biblia tusikie inasemaje. Inasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa mwenye hekima, bali rafiki ya wapumbavu ataumia. Hilo ni kama kanuni isiyobadilika. Mtu anakuwa na sura ya wale anaokaa nao. Hilo lilimfanya Daudi kujipatia malengo na mikakati ifuatayo ili kudumisha usafi wa moyo ndipo apate kuwa mshindi. Alijipatia mikakati ifuatayo ambayo imeandikwa katika kitabu cha Zaburi ya 26 fungu la 4 na fungu la 6 mpaka fungu la 6. Niruhusu tusome na kumalizia somo letu kwa kusoma fungu hilo. Fungu la 4 tutasoma mpaka lile la 6. Maandiko anasema, siketi pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki.
Nimelichukia kusanyiko la watendao mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Haya ndiyo yatupasayo wapendwa, ili tupate ushindi dhidi ya dhambi. Bwana mwenye fadhili na rehema atuwezeshe kwa neema yake kuzingatia na kuyashika haya, ndipo vita vya kufikia ushindi tuvipigane vyema na hatimaye tupate ushindi kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jangwani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.